No nginya ici. No nginya ici. We, no nginya ici.
Haya, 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 sawa sawa, DJ tosha. Engineer oye, engineer oye, ndatuiguithanie, ndatuiguithanie, ndatuiguithanie. Andũ a engineer ngeithiai ũguo. Wa mbere nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwamũkĩra na mwatwamũkĩra na gĩkeno. Na wa kerĩ nĩ twakena nĩ ũndũ nĩ mwatuonia wendo mũingĩ. Tũkĩte kũrehe Mwangi wa Gĩcũkĩ tondũ nĩ etĩtwo nĩ DCI, na andũ a DCI marauga atĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ nĩwe wagiririe speech ya William Ruto ĩthomwo gũkũ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, injinia, ndĩroria atĩrĩrĩ, injinia, ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ mwaregire mũkiuga mũtikwenda maheni, mũndũ atare mawoni mũciĩ gwake, angĩrehe rĩngĩ no mũthikĩrĩrie, angĩũka rĩngĩ no mũthikĩrĩrie. Nĩguo kana tiguo? Akorwo William Ruto nĩ arenda andũ arĩa magiririe speech yake ĩthomwo engineer, akorwo William Ruto nĩ arenda andũ arĩa magiririe speech yake ĩthomwo Nyandarua, oke amũnyite, oke amũnyite, oke amũnyite. Mũtikwenda maheni, nĩ mũnogetio nĩ maheni. Ametuzoea, ametuzoea. Zakayo, Zakayo ametuzoea, ametuzoea,
Ametuzoea Zakayo, ametuzoea Zakayo,
tutamfukuza,
tutamfukuza,
tutamfukuza.
Tutamfukuza Zakayo, tutamfukuza Zakayo.
Aende asiende?
Aende, aende.
Aende asiende? Ni muongo si muongo?
Mwongo, mwongo.
Ni muongo si muongo? Huyo mtu alisimama hapa akasema barabara yetu ya kutoka Barando Nyonjeru kwenda mpaka Ihithe, ikifikia mwaka ujao tutakuwa tumeweka lami. Ameweka hajaweka? Barabara yetu ya kutoka Ndonyonjeru kwenda mpaka pale Gita, kwenda mpaka pale Kapteni ilikuwa imekwama, tumeikwamua pale kwa ministry. Amejenga hajajenga? Ni muongo si muongo? Hii mpango yetu tumesema kuanzia mwaka ujao, hawa mahasla hawa na mama mboga tutatengeneza nao serikali. Ametengeneza na mama mboga serikali, ametengeneza na mama mboga serikali. Jambo la pili na la mwisho, kwa sababu nataka viongozi wasalimie, ni ndero ndimugeithie, ndero ndimugeithie, he muthuri wa njĩra ndimugeithie, he muthuri wa njĩra ndimugeithie, he muthuri wa njĩra ndimugeithie. Mheshimiwa Rigathi, wapi nduru ya Rigathi Gachagua? No mwende kũmũigua, ndĩmũhũrĩre mũgeithie, nĩmũkwenda kũmũigua, amũgeithie na ici, thaa ici kana thutha-inĩ, thaa ici yarakuoya hũra rĩngĩ, arakuoya hũra rĩngĩ, na inyuĩ mũkire mũmũthikĩrĩrie nĩguo nĩmũmwendete, nĩmũmwendete. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Ametuzoea.
Zoea.
Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a.
Aunyoke.
Jambo. Injinia mũrĩega, mũrĩ o kuo? Nĩ tuoka nĩ ũndũ wa Mwangi wa Gĩcũkĩ, akorwo nĩ ekuohwo ohwo na andũ a injinia na atongoria. Gatuoya inyuothe, nĩ inyuĩ mwarĩ injinia, nĩ inyuĩ mwaregire gũthikĩrĩria speech. Rĩu nĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ ũbatiĩ kuohwo kana nĩ inyuĩ? Nĩ tuonire Mũrang'a makĩrega kũiguo, nĩ tuonire Naikuru makĩrega kũiguo. Andũ a Nyandarũa nĩo marĩ Mũrang'a, andũ a Nyandarũa nĩo marĩ Naikuru. Ĩti andũ mararega speech icio nginya mathiko marehe rũciũ nĩ mũgathikĩrĩria, marehe rũciũ nĩ mũgathikĩrĩria.
Aya, nĩguo kwenda kũmũthikĩrĩria Rigathi wa Aya, nĩguo kwenda kũmũthikĩrĩria.
Wetu anaitwa Ken Aramat kutoka kule Narok North. Karibu Ken Aramat.
Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kindiki, rafiki wangu gavana wa hii county Mheshimiwa Lomo Kai. Hii lugha ni ngumu sana. Waziri ambao ni mama wa kutoka hii county, all protocol observed. Bwana asifiwe. Enda soba. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Ken Aramat. Mimi ni mjumbe wa Narok East. Mimi ni rafiki yenu kwa sababu nimetembea hapa tangu 2013 tukiwa na rafiki yangu Lomenen. Tukakuja tukaenda huko Lokichar, tukatembea tembea, nimeenda mpaka Lokichogio. Sasa mimi ni rafiki wa wengi wa wajumbe hapa na rafiki wa watu hapa. Mimi ningependa tu kusema mawili ama matatu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza ningependa kusema kama mfugaji, serikali ya Mheshimiwa Ruto imewatambua wamama wafugaji, kwa sababu Narok County tuko na Mheshimiwa Soipan Tuya ambao ni waziri wa defense, na hapa pia umetupa waziri pia mama mfugaji. Kwa historia ikiandikwa Turkana, huyu ni waziri wa kwanza mama kwa historia kuwa waziri, na tunashukuru sana. Hata wasichana wetu watachukua mama huyu kwenda shule na kuaim the sky, kwa sababu motivation will be her ya kwamba hata hao watafika. Tunakushukuru pia naibu wa rais. Unajua mimi nimesema nimekuja hapa kitambo sana, na nilikuwa najua wakati tulikuwa kotini hapa Lomenen akiwa na kesi, najua kulikuwa aje. This town has actually grown. Leo nimeangalia nikasema nataka kusema nyinyi wote gavana na viongozi, pongezi sana. Turkana Lodwar si ile tulikuwa tunajua. Lodwar actually transformed, it has changed, na Mungu atawabariki kwa sababu Mungu anapenda maendeleo. Pongezini sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pongezi sana kwa sababu kulikuwa na incident za insecurity sana hapa. Wakati umekuwa waziri wa interior miaka 2, I think hapa maneno ya insecurity imeenda chini sana. Ama si ukweli? Si tumpigie Kindiki makofi tafadhali. Pongezi sana, na nashikilia hapo hapo kwa sababu hapa tunataka hapa, nilikuwa naambia mtu mimi nimekuja nikaenda mpaka huku mwisho Lokichogio na watoto wangu. Nakumbuka speaker akichinjia mimi mbuzi, tukachinja na tukadunga na wewe, sijui tulikuwa wapi na wewe ile Kudunga sijaiona, lakini ikakufa. Sisi tunachinjanga kivingine. Na wakati tukikuja hapa tunaona ya kwamba kuna changes. So pongezi sana. Ile la mwisho na si nyinyi. Kuna mafuta hapa Turkana. Tujaribu ku unlock hiyo potential kwa sababu hii nchi ni Dubai ingine. Tutaweza change hii town ama hii nchi iwe Dubai na sisi tuwe tunasafiri hapa kuja kuenjoy. La mwisho kabisa ni kusema tu pongezini watu wa Turkana, tunawapenda na hii serikali ina recognize nyinyi sana, kwa sababu hii serikali sisi tunajua ni serikali ya wafugaji, na sisi ni wafugaji, tunajua mko na maneno mingi. Hii transformer, kuna mama ambao tunakaanga kwa energy committee, na kwa sababu naibu wa rais ako hapa atakuja kusema ya kwamba itakuja very soon Turkana pia hapa Lodwar isikue pia na shida ya stima milele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Ken. Ken ndiye mwenyekiti wa wajumbe wote ambayo ni Maa, Samburu, Masai, James wote, yeye ndio chairman wao. Na ni mzuri sana kuja, asante. Naibu wa Rais, kwa heshima, niko na wale ambao tunawaita Council of Elders. Wasimame tu waone, kwa sababu wako hapa, hawa wanajulikana. Mheshimiwa Rais akikuja Tobong'lore huwa anakutana na wao. Hata kuna kitu alikuwa amewaahidi, Rais anatengeneza, hivi karibuni atawaambia jinsi ambavyo atawafikishia hiyo ujumbe rais ako naye. Asanteni sana, keti chini. Naibu wa Rais, sisi kila wakati tukienda kwa rais huwa anatuambia nyinyi mkikuja hapa mnataka kazi ya wale ambao walianguka. Sorry kwa kutumia hilo jina. Lakini naibu wa rais, ningependa tu kutambulisha uwepo wao. Sijui kama Mheshimiwa John Lodepe ako hapa. Mheshimiwa John Lodepe hako ndio ule alikuwa leo kwa service. Asante sana, shukran. Ule ndio alikuwa governor wa UDA. Pia tuko na aliyekuwa waziri John Munyes. Pia yeye alikuwa amejaribu kiti ya ugavana akawa namba 2, Mheshimiwa Lodepe akawa namba 3, lakini ni wale ambao sisi tunawaenzi kama viongozi wetu hapa. Naibu wa Rais, ikiwa ngumu sana kwa rais kukumbuka yale maneno, tafadhali sana tutakupatia hiyo nafasi. Naibu wa Rais, hapa kuna aliyekuwa speaker wako, the first speaker of the Senate of Kenya. Ndugu kuwa mheshimiwa wa hapa Turkana Central, wakati Central na Loima ilikuwa moja, for 15 years, 3 terms, ndio akakuja pia akawa Senate Speaker. Mheshimiwa Naibu wa Rais, huyu mahali yako haimtoshi, angalia mahali ingine utasongesha yeye. Nitasema hivyo kwa sababu wewe unajua, you know his capacity. You know his capacity. I just want to be very open because he's someone who can deliver in very extreme responsibilities. I want to thank you for that. Take that as a responsibility. Bas, naibu wa rais, wacha tuchukue muda mdogo sana kwa ile nafasi ya wajumbe wale ambao wametoka hapa. Tafadhali sana, tumepeana nafasi nyingi, muda mwingi kwa wale ambao wametutembelea kama wageni wetu. Sasa sisi tuchukue nafasi kidogo sana tuweze kusalimiana. Mheshimiwa Naibu wa Rais ametuhakikishia kwamba atarudi.
Atarudi kutembelea tukae na yeye hata siku mbili na zaidi. Basi wacha nimlete Mheshimiwa Sharif Nabuin Ekuwa, mjumbe wa Turkana North.
Bismillah. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, allow me to recognize all the established protocol. Your Excellency, nataka kuungana na wenzangu ambao wamekushukuru kwa kuja kututembelea wakati wewe umeteuliwa kuwa naibu wa rais. Sisi tunakushukuru ukiwa waziri, umekuwa na nafasi nyingi na wajumbe, na najua yale yote ambayo tulikuwa tunaongea ulijaribu kwa uwezo wako kutusaidia. Your Excellency, kwa niaba ya watu wa Turkana North na kwa niaba ya watu wa Orange Party, tunaendelea kushukuru Rais kwa kupatia nafasi wenzetu ambao tunawaita experts, na mmoja wetu ambaye ni mama na anaendelea kufanya kazi mzuri katika nchi hii na nje. Your Excellency, pia tunashukuru kwa wale wengine ambao wamepewa kazi kutoka hii county. Your Excellency, tunaomba watu wa Turkana North na West wameomba kwamba vile tunaendelea kushukuru wale ambao wamechaguliwa, wameapointiwa kwa serikali hii ambayo tunaona ni serikali yetu, hata kama sisi tulichaguliwa kwa chama nyingine. Tunaomba kwa ofisi yako utuangalie watu kutoka Turkana North na West, kwa sababu kwa wale ambao wamechaguliwa ambao ni wenzetu wa mandugu na madada, hatujapata nafasi kama watu wa hiyo sehemu. Kwa hivyo naibu wa rais, utaona hata ukiona kwa inbox yako, for the last I think 2 weeks, I've been trying to get in touch and even sent text messages and a CV to that effect. Naibu wa Rais, mimi kwa sababu utakuja kututembelea kwa hali ya maendeleo, nataka tu kusema kitu kimoja. Naibu wa Rais, let's make corruption and public wastages, let's make it painful for those ones who are involved. Let's not befriend people amongst us who are taking this country back. Naibu ya Rais, tunasema hivyo kwa sababu we have a lot of challenges. We have a lot of challenges in this county, and I know we will find time to discuss about it. Nashukuru na sitaki kutumia wakati mwingi, naibu wa rais, kwa sababu mambo ya chakula Turkana inaweza kuwa shida. Lakini naibu wa rais, kuna sehemu ambayo tukiweka efforts both national and county governments tukuze chakula, na hiyo sehemu inaitwa Todonyang. Todonyang is an area where River Omo drains into Lake Turkana. So there's a lot of water and there is enough land, arable land. In 2013, when the Prime Minister, the former Prime Minister visited Turkana, he identified that area for major irrigation. There are designs, there are proposals, To that effect. Kwa hivyo nashukuru naibu wa rais, we've discussed that with the president. I know you will push it forward. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Nabuin, bado tuko kwa kanisa, bado tuko kwa kanisa, tutulie. Wacha nimlete Mheshimiwa Dr. John Ariko, mbunge wa Turkana South.
Your Excellency, Honorable Professor Kithure Kindiki, the Governor of Turkana County, the clergy, the CS, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Makamu wa Rais, sina mengi ya kuongea. Nakumbuka ukiniita ofisi yako some 2 weeks ago, ulituambia kuwa wewe umekuja kurekebisha yale ambayo yanatendeka kwa ofisi ya makamu wa rais.